على محمد وآل محمد. الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله يا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والرداء. طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم، يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. الله. إنا لله وإنا إليه راji'un. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. سماحة شيخنا السادة العلماء، wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba idh awa alfityatu ila alkahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada thumma ba'athnahum lina'lama ayyu alhizbayn ahsa lima labithu amada nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaq innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. صدق الله العلي العظيم. Mada ya leo twaunganisha pale tulipomalizia jana. Jana tulizungumzia suala la kielelezo na mfano mwema wa kuigizwa kwa vijana, umuhimu wake na matatizo yaliyopo katika ulimwengu wa vijana wa Kiislamu. Ni kwamba mifano iliyopo ima ni mifano bandia ya kuletwa ambayo haina viegezo vya kustahiki kuwa ni mifano kwa vijana, au hata kama mifano ile inayoletwa kutoka katika ulimwengu sio wa Kiislamu, ni watu wanao nafasi katika jamii ya kuheshimika, lakini tulisema tatizo lake hutusababishia ama husababisha kwa vijana wetu kuwa hawana mawasiliano na historia yao. Sasa kuanzia leo, Mungu akitupa uhai na uzima na mpaka kumaliza lecture zetu, twataka kutoa baadhi ya mifano mema inayotoka katika historia yetu, utamaduni wetu na turathi yetu, ambao leo tumetagua Katika mfano wa kwanza twenda nyuma zaidi kwenye historia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Twaenda kwa watu au vijana, nastahiki pia kama Qur'ani ilivyowaita, imewaita vijana, innahum fitya, na fitya ni jamu ya fata, na fata kwa lugha nyingine ndio shab au shabab. Na vile vile Nabii Allah Ibrahim pia kipindi aliposimama katika mapinduzi yake ya kupambana na masanamu pia aliitwa nani? Fata. Sami'na fatan. Kwa hiyo vijana, mfano wa kwanza ambao tunataka tuusome unaotoka ndani ya Qur'ani, unaotoka ndani ya tauhidi, unaotoka katika mfululizo wa muongozo wa mbingu ni wale maarufu tunaowajua kwa jina la Ashabul Kahf. Lakini kabla hatujaingia kuwasoma Ashabul Kahf, turudi pale pale. Kwa nini vijana wetu wavutiwa zaidi na mifano ya kuletwa kuliko mifano ya ndani ya Uislamu? Jana tulilieleza tatizo, hatukuelezea sababu ya lile tatizo. Leo ukiangalia vijana wetu katika maisha yao, katika mitindo yao, wanaowaigiza ni zile niloziita mimi ni qudwa mustawrada au ni qudwa muzayafa, ni kielelezo bandia ama ni kielelezo cha kuletwa kutoka nje ya ulimwengu wa Kiislamu. Kwa nini? Ndio raja hili suala, madha yaarifuna anil Islam. Kwanza vijana wetu wajua nini kuhusu Uislamu? Kabla hatujawalaumu, kabla hatujawakosoa, kabla hatujawapatia wao sifa tofauti tofauti. Mara nyingi wazee wakikaa wasema, watoto wa sasa hawana adabu, watoto wa sasa hawana heshima, watoto wa sasa wamepotea, watoto wa sasa. Endelea sasa mfululizo wa hizi sifa. Lakini tunapowapatia sifa hizi, kabla hatujawapatia, tunataka tujiulize, madha yaarifuna anil Islam? Hawa vijana wana kiwango gani cha maarifa kuhusu Uislamu? Uislamu ninaozungumza hapa ni Uislamu kwa maana yake mapana ya mfumo wa maisha, sio Uislamu wa kujua baadhi ya ahkami za ibadati peke yake. Sizungumzi Uislamu madha yaarifuna anil wudhu mathalan, madha yaarifuna anis salah, an ahkami salah mathalan, wajua vipi hukumu za swala, wajua hukumu za udhu. Haya ni ya kimsingi, lakini haya yaelezea uhusiano wao na Mola wao. Ibada ni sehemu ya Uislamu. Tunapozungumza an-nudhumul islamia, mifumo ya Kiislamu, kuna anza na an-nidhamul ibadi, mfumo wa ibada unaoelezea mahusiano kati ya mja na Mola wake. Lakini kuna mifumo tena mingine, kuna an-nidhamu siyasi, kuna an-nidhamu al-iqtisadi, kuna an-nidhamu al-jihadi, kuna an-nidhamu al-ijtimai, kuna an-nidhamu al-aili. Kuna mfumo wa kisiasa, kuna mfumo wa kiuchumi, kuna mfumo wa kijamii, kuna mfumo wa jihadi, kuna mfumo wa familia. Endelea. Sasa mimi ninapouliza vijana wetu madha yaarifuna anil Islam, na kusudia haya yote: mafundisho ya Kiislamu, imani za Kiislamu, mfumo wa kiitikadi wa Kiislamu, historia ya Kiislamu, maulamai wa Kiislamu, mabingwa wa Kiislamu, wataalamu wa Kiislamu. Hal yaarifuna shay'an an dhalika, wajua kuhusu hayo? Jawabu litakuja bila shaka, al-aamu al-aghlab, asilimia kubwa la yaarifu. Ikiwa jawabu ni la yaarifun, isipokuwa tu baadhi ya ahkami za fiqhi au baadhi ya adabi na akhlaq, wakulaumiwa ni nani? Ni wao au ni wazee wao? Kuhusu suala hili ni nani anaostahiki kulaumiwa? Ndio kuna mfano wa Kiswahili wasema, ukimlekeza mtu kidole kimoja, kumbuka kuna vitatu vimekulekea wewe. Kwa hivyo tunapowalekeza kidole vijana kwamba nyinyi mathalan muna matatizo, nyinyi hamuna adabu, nyinyi hamuna heshima, nyinyi ni vipi, tujiulize walikuwaje kuna vitatu vatuuliza sisi. Limadha la yaarifun? Na hii ni historia ndefu, sitaki kuingia sasa hivi, kwa sababu kuna mkono wa mkoloni, kuna na mkono wa ndani. Si mkoloni peke yake, yupo mkoloni alokuja akapanga vijana wawe hivyo, na sisi tukampatia ground ya kuweza kupitisha mbinu zake. Ayatullahi al-Asifi ana kijitabu kidogo amekiandika, anakiita Aljusuru Thalatha. Aljusuru Athalatha, au kina majina mawili kitabu chenyewe, ima ni Aljusuru Thalatha au Qissatul Ghara Alhadhariya. Anakusudia jusuru thalatha, yani bridge tatu. Jisrun katika lugha ya Kiarabu ni nini? Bridge, daraja lile. Au Qissatul Hadhara ni kisa, ni story ya uvamizi wa kikoloni, uvamizi wa kifikra. Katika mambo muhimu aliyoyazungumza katika kitabu hiki asema mkoloni alifaulu kutumaliza wakati alipozivunda briji tatu. Briji hizi tatu kazi yake ni kuunganisha generation iliyopita na generation ya sasa, kizazi cha nyuma na kizazi cha sasa. Ndio zinaugurisha imani za wazee, mila za wazee, dasturi za wazee, zikaziondosha zikaleta kwa generation nyingine, na generation nyingine ikarithisha kwa generation nyingine, na ndio umma ukabaki kutembea kwa msururu katika misingi ya imani yake na maadili yake na historia yake na kila kitu chake. Sasa wakoloni walizipiga hizi tatu. Ni zipi? Asema ni albaitu walmadrasa walmasjid. Albaitu walmadrasa walmasjid. Beiti anakusudia ni familia, madrasa akusudia ni taasisi za kielimu zitakavyokuwa za dini ama za sekula. Tusitukue neno madrasa kama inavyofahamika leo. Ukinena madrasa, madrasa za dini na skuli ni madrasa kwa maana yake ya kilugha pana, kuanzia nasari mpaka colleges mpaka universities, za dini hauzat ama za kisekula. Tatu ni almasjid, na neno masjid anaokusudia hapa si msikiti tu kwa maana ya msikiti, yani senta za ibada zote, husainiyat nini zote zaingia hapa. Asema umma wa Kiislamu Ukitaka kuona uko salama katika masala ya kuzalisha kizazi kipya ambacho kitaendeleza misingi ya kizazi kilichopita, tizama briji hizi tatu ziko sawa katika kugurisha, kutransfer yalokuwekwa kwa wazee kuyapeleka kwa nani? Kwa vijana. Nimewambia ni mambo marefu, mimi leo napita tu. Nyumba wakoloni waliipokonya nyumba roli yoyote ya kumlea mtoto, na mambo mengine ni reality na kukabiliana nayo hayatoshi muhadhara wa msikitini, yataka mikakati mirefu na ya mapambano. Lakini leo wewe mtoto akifika miaka miwili mitatu atolewa ndani ya nyumba kwa hoja apelekwa wapi? Sijui kulikuwa mwanzo ni nursery, kisha kukaja sijui kindergarten, sijui nini, itafika wakati mpaka mtoto wa miezi 6 pia twampeleka. Kwa hivyo family haina role yoyote katika kumuelimisha kijana chake. Na katika umri wa mwaka mmoja mpaka miaka 7, mwalimu bora wa kumuelimisha mtoto ni nani? Ni mama na baba. Kwa sababu ule ndio wakati wa kumeza maadili yako, mila zako, dasturi zako, imani unazotaka awe nazo. Lakini wewe umemtoa, anaenda kupatiwa mtu anatoka kwenye mazingira tofauti na wewe ya kimila, anatoka kwenye mazingira tofauti na wewe ya kiimani na kila aina, humjui ni nani, kwa hoja ya maendeleo ya kielimu na kwa hoja za uhuru wa mwanamke na haki za mwanamke. Mama aenda kazini, baba aenda kazini, ndugu aenda kazini, mtoto abaki katika. Kisha twamtaka yule mtoto awe ni kopi yetu. Fotokopi ilikuweko wapi ya kutoa hiyo kopi? Nyumba waliimaliza, wakavunda bridge inaunganisha baina aljili waljili al-akhar, yani baina ya generation na generation nyingine, hakuna communication. Wakaja wakaingia na mashule. Mahala papili anapolelewa mtoto na kupewa yale yanayotakikana ayajue yatakaokwenda sambamba na mujibu wa ustaarabu wake na umma wake ni senta za elimu. Wakazimiliki senta za elimu kwa kumiliki uwezo wa kuweka curriculum, uwezo wa kuweka syllabus, uwezo wa kuenda kuwaletea mifano ambayo si yao. So fikirisha mtoto kutoka na miaka 3, kila akisomeshwa afahamishwa hero ni fulani, mtaalamu ni fulani, mvumbuzi ni fulani. Wamtarajia mtoto yule baada ya miaka 15 ni nani atakuwa kielelezo kwake? Na kwenye misikiti pia wakoloni wakaweza kupitisha mbinu zao, wakaweza kutengeneza baadhi ya mashehe ambao wataweza kuelezea watu dini katika misikiti kwa maana finyo, kwamba Muislamu kila siku aingia msikitini, yaona Uislamu ni kuswali na kufunga na ibada, hasikii mambo mengine. Akitaka kujua mambo ya maisha asema si msikitini utapata mambo hayo, utayapata mahali kwengine. Akitaka kujua mambo ya sayansi si msikitini, mambo hayo utayapata kwengine. Kwa hivyo yeye haoni mahali pa kwenda kutafuta kielelezo katika nyanja za utaalamu na uvumbuzi na historia, haoni ni msikitini. Al-Imamu Al-Khomeini rahmatullahi ta'ala alayhi katika kijitabu chake alichokitunga kabla ya mapinduzi akiwa Iraqi, anachokiita Al-Hukuma Al-Islamia, serikali ya Kiislamu, au kwa jina lingine Wilayatul Faqih, ana mfano ameeleza kwamba mmoja katika magavana wa Kiingereza wakati wa ukoloni Iraki alikuwa akitembea katika barabara za Iraki akifuatana na katika mmoja vibaraka wao, akasikia sauti ya spika, akauliza ni nini?
Yule akamwambia huo ni mwadhini. Akamwambia maana yake ni nini? Ikitoka sauti hiyo inamaanisha nini? Akamweleza ni Waislamu wawaitwa waenda msikitini kuswali na nini. Akamwambia wanapofanya hayo inadhuru maslaha yetu? Yule akamwambia la, haidhuru maslaha yetu. Akamwambia basi ni lazima serikali wasaidie maspika mingi na minara iwe mirefu zaidi. Mwangalie, ikiwa mwadhini kwa mtazamo wa Mwingereza mkoloni hautohatarisha maslaha yetu, interest zetu hapa Iraki, basi kutengenezwe budget na mfuko wa nini wa kufund hizo zitu. That's why leo wazungu ikiwa watakuja kugundua kwamba misahafu itakuwa ni kitabu cha kusomea maiti tu makaburini, misahafu itakuwa ni kitabu cha kusomea wagonjwa tu, misahafu itakuwa ni kitabu cha kusoma wakati una nyumba mpya wafungua, wakati una biashara mpya wafungua, watakuwa tayari kufund ichapishwe misahafu kwa idadi kubwa sana na igawanywe kwa Waislamu, kwa sababu msahafu ukiwa utatumiwa hivyo peke yake hauhatarishi nani maslahi ya nani, ya mkoloni. Lakini ikiwa Qur'ani ile inaosoma katika duka itasomwa kimatendo ndani ya lile duka na kufahamu umuhimu wa uchumi wa Kiislamu katika lile duka, na itatekelezwa kwa mujibu wa Qur'ani, Qur'ani ile itamtisha. Kivipi? Qur'ani itakapokusoma kwenye maduka yetu itatufahamisha kwamba kwa nini sisi twauza bidhaa ambazo hatutengenezi wenyewe. Qur'ani itakapokusoma katika mashamba yetu tutajiuliza kwa nini chakula chetu hatuwezi kujilisha na sisi ndio wenye ardhi kubwa na mito mingi katika Afrika, mpaka tungoje Umoja wa Mataifa na wazungu waje watusaidie. Qur'ani ikiwa itasoma itakuja kukufahamisha wewe maana ya kujitegemea na maana ya ukuunda na maana ya kuvumbua. Itakuja kukufahamisha wewe nini maana famshu fi manakibiha wakulu min rizqihi, tembeeni katika ardhi na mule riziki yake. Itakuja kukufahamisha wewe maana afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila samai kaifa rufi'at, mpaka mwisho wa aya. Itakuja kutuamsha tuwe ni watu wa kuvumbua, wa kutafiti. Qur'ani hiyo hawawezi kukubali ichapishwe wala isambazwe. Sasa ndugu zangu, nirudi kwenye mada, madha yaarifuna anil Islam, vijana wetu wajua nini kuhusu Uislamu? Leo utaona vijana, nataka kuwaambia kuna kitu kinaitwa al-istihlaku thaqafi katika usomi wa kistaarabu na wa kitamaduni. Wataalamu wa nyanja hizi wasema katika mijadala mingi ya kielimu inaotembea katika mabarabara yetu na katika mabaraza yetu, mingi inaweza kuingia ni istihlakun thaqafi. Nini maana istihlakun thaqafi? Yani twatumia akili zetu kiasi kikubwa katika mambo ambayo hayana msingi na maisha yetu. Mara nyingi ukija katika jamii zetu utakuta kuna ni thakafa mustahlaka, kama nilivyozungumza juzi katika khutba ya Juma. Watu wamuua Imam Hussein. Sikilizani, huu mfano mzuri. Watu wamemuua Imam Hussein Karbala, afunga safari jamaa kwa miguu, apenda sana dini, jihadun fi sabilillah, mpaka Madina, aenda kutafuta mwanachuoni amuuliza hukumu ya kuua mbu.
Kaenda kwa Ibn Abbas amwambia, ma hukmu man nzi sio mbu, ma hukmu man qatala dhubaba fil haram, mtu alimuua nzi kule Maka ana hukumu gani? Ibn Abbas amwangalia amwambia, hii ni time ya kuzungumzwa kuuawa nzi nyinyi, damu ya wajukuu wa mtume ya mwagwa, wewe watoka utokapo huko waja mpaka Maka waja kufuata kujua hukumu ya kumuua nzi. Tunateka, lakini maswali mingi yeo yaliyoko katika barabara zetu na mijadala ni hukumu man qatala dhubaba. It is a big issue leo watu waketi wajadili maulidi ufaa ama haifai, waketi wajadili kupiga makono. Imam Hussein ana message kubwa kuliko haya tunaoyajadili, hatuyajua sisi. Hata ndani ya madhhab pia, sio madhhabi kwa madhhab, mpaka ndani ya madhhab leo utaona ikiingia Muharram kwa anza haya yafaa, haya hayafai, madhhabi yakubali, haya hayakubali, tujipige tusijipige, tupige mapanga tusipige mapanga, tujikate zanjiri sijui nini. Hizi zote ni istihlakun thaqafi, wastage of time, na yajibiwa kila siku hayo hayo, na kile ikipigwa upigwa rewind, tape ni ile ile autoplay inapigwa rewind, tunarudi pale pale. Leo ndo siku Firauni, wacha Firauni angamizwe, wewe umefaidika nini na leo? Washerehekea Firauni kuangamizwa, wewe uko katika hali ya stahiki kusherehekewa? Ha? Kidogo nizungumze siasa za kwetu, si za hapa. Katika miaka iliyopita kulikuwa kuna waziri wa transport akiitwa Mwakwere. Alikuja Lamu kulaunch bandari kubwa inaopanga kujengwa pale Lamu, ambayo yasemekana baada ya South Africa itakuwa ni ya pili katika Afrika mzima. Ina bathi sijui 17, yaitwa Lapset. Tukaitwa stakeholders wote kwenda kuchangia. Akazungumza, mtapata kazi, kuna opportunity za kazi, sijui watu elfu ngapi watapata kazi na nini. Kumbuka nilipoinuka kuzungumza mimi nilimwambia maneno haya. Nilimwambia waziri, mfano wako wewe ni mfano wa mtu ana hoteli ameijenga kwenye mji, iko miaka. Hoteli yenyewe, nje ya ile hoteli kuna maskini wengi wamekaa, hawana chakula, na hakuna siku hata kile kilichozidi waligawanyiwa wakapewa, wafa kwa njaa. Kisha akatoka kwenda mji mwingine, ataka kujenga hoteli nyingine. Akaenda akawaambia wale watu wa mji mwingine, mkikubali munipatie ardhi niwajengee hiyo hoteli, hiyo hoteli itawapa chakula watu wenu, hamtokuwa na njaa. Lakini watu wale unaowaambia maneno yale, waiona hoteli yako iliyoko mji mwingine iliyopitiwa na zaidi ya miaka 30 40, haijalisha hata mtu mmoja. Vipi utanikinaisha mimi kwamba hii ya leo itatupatia sisi nafasi? Nikamwambia mungeanza na poti ya Mombasa mkatuonesha, alafu mkaja kwenye poti ya wapi? Ya Lamu mkatuahidi. Tukaziona zile nafasi za kazi, tukaona zile asilimia ya pato la pale la saidia vipi maeneo yale, na mpaka mwisho. Sasa watu waja kuwaambia maneno, ukiyasikiliza maneno ni mazuri, lakini reality yake ni nini? Ni tofauti. Yule mwanamke wa kizungu, niliwahi kutolea story hii katika hao watalii wanaokuja katika maeneo yetu, alikuja akapambana na kijana wale wanaoitwa tour guide. Kimwangalia mwenyewe personality yake iko taabani, akawa yuampiga dawa na tablighi yule mwanamke wa kizungu, yani ataka kumleta katika Uislamu, amwambia Uislamu ni dini mzuri, Uislamu ni dini inatufanya tuendelee mbele na nini. Yule akamsikiliza, kisha akamwambia, ikiwa dini yako ya Uislamu ni mzuri kiasi hiko, kwa nini unaningojea mpaka mimi nije kutoka Europe ndio wewe upate chakula? Wewe ni mtumishi wangu. Wewe huwezi kuishi Mpaka mimi niondoke kutoka Europe unifuate unipeleke huku na huku, na mimi nikutukulie shilingi 200 300 nikupatie ndio wewe ule. Kisha wataka kuniconvince mimi niingie huko kwako. Wewe mwenyewe wali deni mtuzi qardha. Kisha wanaambia mimi huku mambo ni mazuri sana. Ni kama wale wachawi wanaokwenda kwake wanakuambia ukitaka kutajirika mimi naweza kufanya ukatajirika. Yeye akungoja wewe mpaka uende kwake umpatie shilingi 200 yale. Si angeanza yeye kujitajirisha? Si wako wachawi tele. Kitu cha kwanza anakwambia bwana, ukitaka biashara yako iende uzuri, ukitaka kuwa tajiri njoo kwangu. Shekhe, anza na wewe, wewe taabani ruhu yako. Hali halisi yako haielezei fikra unazozizungumza. Kuna nini? Kuna mtanguano. Sasa madha yaarifuna anil Islam, vijana wetu, kuna tatizo. Kwa hivyo wakati tunawaona vijana wetu waipuka Uislamu, msingi wa kwanza ni uhaba wa maarifa yao na nini? Na Uislamu. Wanapokwenda kutafuta kiigizo kwengine, msingi ni kwamba hawajui watukufu wao, historia yao na mambo yao yanayostahiki kujulikana. Na ndio twaja kwenye nukta ya pili. Na Uislamu wakati wakipatiwa, wapatiwa Uislamu bandia, sio Uislamu wa kihakika. Tatua nimeweka nukta mimi, Uislamu wa hakika ama Uislamu wa bandia. Poleni, mimi nina maoni tofauti pengine na wengine. Leo sote tumekubaliana kuna tatizo la vijana wako mbali na Uislamu, na watu wafanya juhudi, kila mmoja upande wake, na kumetokea baadhi ya watu ambao wanajaribu kuleta mfumo wa kuwavuta vijana kuwaregesha katika Uislamu. Lakini minal asaf, kwa maoni yangu naona hawawapeleki kwenye Uislamu, wazidi kuwapeleka mahali pabaya. Kwa nia mzuri, ufahamu ni tofauti. Na haya maneno mimi nayazungumza na mara nyingine yanasababishia matatizo na baadhi ya mubalighin. Dini ya Uislamu ni dini imeletwa kuishi katika hii dunia, ikiamini kwamba ya kutaka uwe Muislamu duniani, si Muislamu akhira. Akhira tutafika baadaye. Uislamu yataka wewe uishi duniani, utekeleze Uislamu kama yalivyo maisha ya dunia, sio kama yalivyo maisha ya nini? Ya akhira. Na aya za Qur'ani ziko wazi na hadithi ziko wazi. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhira wala tansa nasibaka min ad-dunya. Mungu alichokupa kitumie kutafutia maisha ya akhira, lakini usisahau sehemu yako ya wapi? Ya duniani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi iliyopokewa, wengine wanasema ni kutoka kwa maimamu, ishi hapa duniani kama ambao kwamba wewe utakufa, sio? I'mal li dunyaka kaannaka ta'ishu abadan wa'mal li akhiratika kaannaka tamutu ghadan. Unapofanyia kazi dunia yako, fanya kama ambao wewe ushapatiwa certificate ya kukaa milele hapa. Usipige hesabu kwamba kesho nitakufa. Umeanza kujenga nyumba, jenga. Watu wanakwambia, tasikia watu wetu kwamba asa yule yuwajenga tu, kwani ataguria hapa duniani? Hagurii. Lakini yeye hajijengei yeye, kwa sababu wewe uliokalia wewe nyumba ilijengwa na babako. Uchumi tunaojenga sisi si wetu sisi peke yetu, twajenga na kwa generation itakayo kuja. Kwa hivyo wakati unapoingia kupanda shamba, wataka kumeza mnazi, mnazi unachukua miaka 15, useme mimi nishafika 60, nitatoboa mpaka nipate hizi nazi. Usiende hesabu hiyo. Ukienda kwa hesabu hiyo utastopisha mwenendo wa maendeleo ya nini? Ya maisha. Na mwenendo wa maendeleo ya maisha tunazopanda sisi watavuna watoto wetu, walizopanda wazazi wetu twavuna sisi. Fanya halalan tayyiban. Mimi sisemi mambo ya kudhulumu, ya kunyanyasa, Panuke. Uislamu ni uchumi. Lakini pia ukiingia katika ibada, wa'mal li akhiratika kaannaka tamutu ghadan. Time ya swala imekuja, umeingia msikitini kuswali, swali swala kama ambao ni ya mwisho. Ushapata message kwamba hii ndio swala ya mwisho. Baada ya swala hii wafa, utaiswali vipi? Kila mtu atajua namna ya kujibu. Aiweke tu nafsi yake kwamba nimepokea message saa 6 kwamba bana saa 7:30 ndio mwisho, the end. Kwa hivyo wewe una nafasi ya hiyo dhuhuri na asri ya siku hiyo, utaipiga vipi hiyo dhuhuri? Usiwe imamu, maanake jamaa watatoka msikitini. Kumbuka siku moja kulipatikana jua Lamu, jamaa akaingia kuswalisha. Sasa kuna shababu wageni wageni na mambo haya, akakusanya jamaa, kuna swalatul ayati, twendeni tukaswali. Sasa imamu akianza anshika mswahafu, ameanza suratul Baqara. Nakumbuka kuna mzee mmoja alikuwa jirani yetu pale msikitini, Allah yarhamuhu, katika rukuu ya tatu alitoka msikitini akaenda zake. Maanake ilifika wakati ataka kuinuka sasa haikubali tena. Wajua zile bawaba washaanza kufanya kutu sasa, haziwezi kwenda ile haraka haraka. Sasa lakini utakuta leo wakati tunapotaka kuja kuwapa Uislamu vijana, kuwaregesha, kuna baadhi ya mifumo ambayo yawapa Uislamu makosa. Yataka kuwaonesha vijana kwamba ukitaka kuwa Muislamu ni lazima uachane na ujana wako. Ukitaka kuwa Muislamu ni lazima wewe uwe kama mtu wa miaka 80 na mtu wa miaka 100. Ukitaka kuwa Muislamu ni lazima wewe ugurie msikitini, ufanye makao huku msikitini. Ukitaka kuwa Muislamu, kazi ni mambo ya dunia, usifanye kazi. Hakuna kazi, kila kitu kinapangwa na Allah. Riziki inaletwa na nani? Na Allah. Mungu akamruzuku nani samaki kwenye bahari, itakuwa wewe? Haya maneno yote yana ukweli kiasi fulani, lakini utakuja yaja kututengenezea generation mimi naita wavivu, watu wa kuishi kwa sadaka. Maanake utamsikia mtu akwambia kila kitu aitwa kwa Allah, kisha yuwaja msikitini yuwafanya mchango, umwambie na mchango pia usifanye, ngoja Allah alete. Mara utawasikia wamesimama msikitini wasema, jamanini, tunataka spika, sisi tuenda tablighi, tunataka kutoka siku 30, tunahitaji chakula, tunaitisha mchango. Sasa mbona wewe waitisha kwa binadamu, si ungoje Allah alete? Kama kila kitu kinatoka kwa Allah. Sasa hizi ni concept za nini? Za makosa. Nani alikwambia kwamba wewe ukitaka kufanya ibada, ukitaka kuswali, ukitaka kusoma Qur'ani, ukitaka kuketi itikafu, nani anayekwambia kwamba vitu hivi vapingana na kufanya kazi? Jukumu la mkeo hujui ni ibada? Jukumu la watoto wako hujui ni ibada? Alkadu ala iyalihi, juzi nimewasomea, kalmujahidi fi sabilillah. Nani alikwambia kufanya kazi ni mambo ya kidunia? Kufanya kazi ni kama kuswali, kusoma ni kama kuswali. Mtu asikwambie wewe usiku umekaa watwali tu, inuka uswali tahajjud. Mwambie tahajjudi yangu wakati hunu ni vitabu vyangu. Tulipokuwa vijana katika madhhabi ya Imamu Shafi, tukisomeshwa na mashekhe zetu Mashafiia, walikuwa wanakiswa kila siku wakitutolea, wakituambia kulikuwa kuna mzee mmoja katika mji na binti yake. Mzee akimpenda sana Imam Shafi, kila siku akimsifu Imam Shafi, mpaka yule binti akawa na hamu sana, ataka kumuona huyo Imam Shafi ni mtu aina gani mkubwa hivi. Kwa bahati nzuri, siku moja Imam Shafi akaja kule kama mgeni kijijini, akateremkia kule nyumbani. Alipoingia kule nyumbani, yule binti akasema, hii ni fursa ya mimi kumjua huyo Imam Shafi ni nani. Kwa hivyo yeye akawa anachofanya yuwamuobserve, yuwamsoma tu, ataka kuangalia. Kwanza kukaekwa chakula, shekhe si jinsi alivyokula, alikula kisawa sawa siku ile. Yule binti akasema, huyu shekhe tuambiwa mtukufu namna hii, lakini akaandika matonge ya kisawa sawa hapa, akamezea, wacha tuangalie. Kukaingia usiku, Kila mtu akapanda kitanda, nyumba ya dini. Baba akainuka, mtoto akainuka, watu waswali matahajjud, kila akitungilia kwenye kitanda cha Imam Shafi amejifunika kutoka unyele mpaka unyaa, amelala tu. Sema kazi ipo hii. Kukaingia swala ya alfajiri, akainuka akaswali bila ya kutawadha. Alipoinuka kitandani moja kwa moja kutoka usingizini, akapanda mswala, akafanya nini? Akaswali. Akasema sasa amefika kingi sasa. Akunyamaziki tena. Akamwambia babake, mvipi huyu ndio yule mtu unamsifu? Akamwambia la, tumuulize mwenyewe. Akampeleka binti yake kwa Imam Shafi, akamwambia muulize. Akamwambia shekhe, baba kila siku akusifu hapa, lakini mimi nimeona mambo leo hayapo katika ile hali ya sura niloijenga katika akili yangu, sivyo? Akamwambia uliza binti yangu. Akamwambia unavokula imenishangaza. Akamwambia kwani wewe hukumsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kwamba taamul karimi shifaun wa dawaun, kwamba chakula cha mtu karimu ni dawa na ni shifa, na babako ni mtu karimu, mimi sivyo ninavyokula hivi, lakini babako ni mtu karimu sana, hapa kijijini wageni wote anawapokea yeye, kwa hivyo chakula chake ndani kina baraka nyingi. Mimi nilikuwa nataka ile baraka ya chakula kile. Akamwambia sawa, na vipi umelala usiku mzima? Akamwambia mimi sikulala, pale nilipokaa ilikuwa nina masail fiqhiyya kadha wa kadha na yapanga, na kullu mas'ala inafanana na rakaa zako 1000. Sio tumeelewana vizuri sana jamani? Kullu mas'alatin wahida. Mimi nikatoa suluhisho kwa Waislamu, nikawaeleza, nikawafundisha thawabu zake ni sawa na wewe kuswali rakaa 1000. Twende kwenye mizani sasa, na wewe na swala zako na mimi na masala yangu ya kifikihi. Akamwambia sawa. Haya, na hii kuswali swala ya asubuhi bila ya udhu, madhhabi gani haya? Akamwambia mimi ule udhu nilopanda nao kitandani baada lishai ndio niloendelea nao na utafiti wangu wa masaili ya kielimu na mpaka nikaamka nao kuswali nao alfajiri. Lakini kiswa chaelezwa, sitaki kuingia katika details za kihistoria na nini, lakini nataka mufahamu kwamba si lazima kumwabudu Mungu ni sala. Sizungumzi mambo ya wajibu jamanini, ha? Swala za wajibu ni nini? Ni lazima. Lakini wewe unapokuwa ni mwanafunzi hauza, ni mwanafunzi university, ni mwanafunzi katika high school, badala ya kutumia wakati wako kwa itikafu, badala ya kutumia wakati wako kwa salati layl, tumia wakati ule kujijenga kielimu, tia nia qurbatan ila Allahi ta'ala, utakwenda kupata thawabu kushinda kusali salatu layl. Allah. Ilmu ni ibada jamanini. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Na aya nyingine atuambia yarfa'illahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajat. Wewe wafikiri unapoketi na kitabu wasoma, kila mstari una thawabu ngapi? Ikiwa lengo lako wasoma kuendeleza mbele ulimwengu, sio wasoma dini. Hata kama ni daktari, hata kama ni wakili, hata kama ni injinia, hata kama mwalimu, wasoma kwa sababu mimi nataka kuwa mwalimu, kunyanyua mustawa wa vijana wetu wa Kiislamu, ni ibada. Sasa hili ni tatizo la pili, la yaarifuna anil islam, na wakati wanapopatiwa Uislamu wanapatiwa alislamu almuzayyaf, Uislamu bandia. Ndiposa twaja suluhisho ni nini? Ni turudi kwa wale viegezo ambao leo ndio nataka kuingia kwa Ashabul Kahfi haraka haraka kwa wakati uliobakia. Ndugu zangu, ulimwengu wa leo, sikilizeni, muhimu sana, tofauti na ulimwengu wa zamani. Watu wanategemea zaidi hisia kuliko akili. Hata mambo ya kiakili Wanayakubali wakati wanapoyaona kihisia. Haraka haraka nitawapa mifano miwili mitatu. Leo muhandis akiwa na fikra ya nyumba, akaja akaingia kwa kampuni atakakuwajengea mathalan godown ama atakuwajengea hoteli, aweza kukaa kama mimi nilivyokaa hapa akazungumza fikra zake, nyumba itakuwa hivi, nyumba itakuwa hivi, nyumba itakuwa hivi, itakuwa na flat kadhaa, itakuwa na nini kadhaa na pila kadhaa, tutatumia nini. Lakini tukua mwingine aje nyumba ile ile atakao kuieleza ambayo haijajengwa ameitengeneza kimaboksi. Si ndivyo walivyo leo? Leo kabla hujajengewa nyumba yako waekewa mbele ya mato yako hii nyumba imekaa hivi, waoneshwa mpaka parking za gari, milango yake, madirisha yake na nini, ili ile fikra utakayokupatiwa uione kupitia nini? Hisia zako. That's why leo utaona ukihudhuria katika mawarsha na katika seminars, hata mambo ya kijamii, utawaona wale wahadhiri na wale wasomeshaji wajaribu kutengeneza mifano ya kuona kupitia kompyuta, na ukaoneshwa hata jambo lenyewe ikiwa haliwezi kuwa ni jambo la kuonekana, likatengenezewa mfano kama linavyoonekana. Wanaita namudhaj, sample, wengine wanaita catalog, sio? Ukaletewa mbele yako. Kwa hivyo vijana leo wahitaji kuuona Uislamu kama mwenye nyumba na mwenye kampuni anavyoiona nyumba yake itakapokujengwa. Itakuwa hivi kwamba vijana nyinyi mkiwa vijana wa Kiislamu, ukiwa hivi mtakuwa hivi. Waoneshwe mchoro mbele yao, waoneshwe kitu mujassam. Na mujassam ya kwanza tunayoleta leo ni ya Ashabul Kahf. Ashabul Kahfi yasemekana ni watu walikuwa waishi, ni wahudumu wa mfalme akiitwa Dakios. Mfalme mwenyewe wanavyosema alikuweko katika mji wakati ule ukiitwa Afsos. Mji huu ulikuweko katika utawala wa Rome. Rome ile ya zamani ilikuweko maeneo yanayoitwa leo Turki. Au walikuweko kule. Na walikuwa watu wa karibu sana na mfalme, akiwapenda sana. Watuambia mufasirina, walikuwa dunia iko chini ya mikono yao, watakacho starehe yoyote. Mfalme amewafungulia kila kitu, fanyeni munavyotaka. Muhimu sana hii background muielewe. Hapa kuna vitu viwili hapa, vijana, kisha vijana wenyewe wamiliki sulta, wamiliki power, wamiliki raha zote za ulimwengu, na bado ni vijana. Sio masala mambo yamekwisha, kila kitu kiko sawa. Hawa katika kufikiria kwao, kijana hawakuwa na mwalimu, hawakuwa na mtumi, hawakuwa na muballigh, hakuna mtu alikwenda akawafanyia tabligh. Katika kutumia wenyewe akili yao walikuja wakaona kwamba yale yanavyoendelea pale sivyo, sio sawa, dini iliyoko pale sivyo, maadili yaliyoko pale sivyo. Kwa kutumia akili na kufikiri na kuchunguza na kutafiti mpaka wakafika kwenye haki kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So Mwenyezi Mungu atuambia walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Yoyote atakayekuanza kutembea Mwenyezi Mungu atakupeleka, lakini ni mwanzo we mwenyewe uanze kutembea. Wakafika kwenye kanaa kwamba sasa sisi ni tofauti na hapa tulipo, lakini idadi yetu ni wachache, ni madhaifu. Tukitangaza rasmi upinzani tutapata shida, na tukijulikana pia tutapata shida. Ili Tuhifadhi imani yetu. Wakaamua kuwatana na sulta na power na kuwatana na utajiri waliokuwa nao, wakakimbia. Kuna mijadala mingi sitaki kuingia, lakini wengi wanasema walikuwa ni sita. Katika kutoka mji kwao wakimbia, hawajui wenda wapi. Katikati ya barabara wakapambana na mtungaji, wakaona ni fursa ya kufanya dawa na tablighi, kile walichokipata wao wapatie na nani na mwingine. Wakazungumza naye yule mtunga, akawaamini, akajiunga na wao, na ndio ule mbwa aliyokuweko pale ilikuwa ni mbwa wa huyu nani, mtungaji. Waila kule nyumbani walipotoka alikuwa hakuna mbwa. Ndio wakatimu saba, wathaminuhum kalbuhum. Wakaenda mpaka wakafika kwenye ile pango, wakaingia. Ukweli wa mambo walikuwa wasafiri, hawajui wenda wapi, watategemea nini. Mwenyezi Mungu akaleta miujiza yake, akawapa usingizi unaofanana na mauti. Mfalme akatoka kuwatafuta na jeshi lake, akafika kwenye pango akawakuta wamekufa. Akaamrisha ule mlango wa pango ujengwe, uzibwe, akiwaambia kwamba mutakapokuamka mutamwambia huyo Mola wenu wa mbinguni awafungulie huo mlango. Ikawa mwisho wa kiswa chao ni hapo. Lakini sasa katika hiki kiswa, katika hizi aya, nataka tusimame na baadhi ya sifa zao ambao ndio unwani ya mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akianza aya amenena, am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba. Ukisoma Qur'ani utapata katika Qur'ani Mwenyezi Mungu kuna mambo kadha wa kadha ameyajalia ni katika aya zake. Ash-shams wa ayatun lahumu shams wa ayatun lahumul layl wa min ayatina an ndoa, mume na mke, sio? Mwenyezi Mungu amewafanya watoto hawa saba kwanza ni katika aya zake. Na maana ya aya ni kitu kitakatifu, kitukufu, kinachostahiki kuzingatiwa, kusomwa na kutafitiwa. Yaani akiwaambia vijana hawa ni lazima wasomwe kwa sababu ni katika aya zangu, na mukitaka kwenda kwa Mwenyezi Mungu lazima mupitie nini? Aya zake. Mmoja katika aya za Mwenyezi Mungu ni nani? Ni Ashabul Kahf. Am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba. Kwanza. Pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu kwamba wao walikuwa ni vijana. Innahum fitya, na amelitumia neno hili mara mbili. Mara ya kwanza amelitumia aliponena idh awal fityatu ila al-kahf, idh awal fityatu ila al-kahf. Mara ya pili akasema innahum fityatun amanu bi rabbihim, wao ni vijana. Tena ni vijana walotukua maamuzi ya mageuzi bila ya kuweko na watu wazima nyuma yao. Hiki ni kitu muhimu sana kisomo. Sisi mara nyingi vijana tunahoja, lakini wazee hawatupi nafasi, lakini wazee, yani wewe umejiweka ni gari mpaka utiwe engine. Engine ni wewe mwenyewe. Una haraka dhatia dynamikia wanapokuambia. Wewe kama kijana, mlipuko wa haraka yako uko ndani yako, huhitaji nguvu ya kutoka nje. Kama walivyoweza kutaharaka ashabul kahf kwa msukumo wa ndani, hakukuwa na msukumo wa nje wowote. Si wazazi wao, si mtume alikwenda kwao, si mtu alikwenda kuambia, wao tu sita walikaa wakafikiri, wakaweza kuleta mageuzi ambayo yakabaki ni historia na yakasajiliwa katika Qur'an. Tatu katika sifa waliokuwa nayo, al-imanu wal-ikhlas. Imani yao ilikuwa hali ya juu na ikhlasi yao. Ndio Mwenyezi Mungu akasema innahum, ametumia taukid, innahum, hakika wao, fityatun amanu bi rabbihim, Walimwamini kisawa sawa Mola wao. Kwa hivyo kijana, kitu cha kwanza, wewe ni katika aya za Mwenyezi Mungu katika hii dunia, kama vile jua, kama vile mwezi, usijidharau. Pili, wewe una msukumo wa ndani ya nafsi yako, usingoje msukumo wa kutoka kwa mwingine. Tatu, patroli na mafuta ya msukumo wako wa ndani ni imani yako kwa Mola wako. Hakikisha kitu cha kwanza umejenga imani yako kisawasawa kwa misingi ya kihoja na kidalili, huna shaka na unachoamini, na uwe na ikhlasi na imani yako. Nne, ukishakupata hayo matatu, jenga jambo la nne ambalo ndio walikuwa nao Ashabul Kahf, ni athiqa watawakkulu ala Allah, kuwa na imani na umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wachana na hizi fikra zimezotumaliza sisi, mimi naziita ni afkar inhizamia. Tumetawaliwa sana na fikra hizi. Tukikaa tu kwenye kikao, mfano watu watano sita, tumeona tatizo hapa mtaani Udoe, tunataka kuanzisha haraka ya kielimu kwa vijana, tunataka hapa msikitini vijana wengi hapa mtaani hawajui kusoma Qur'ani, tunataka kuanzisha. Utasikia lakini tutaweza sisi watano, sisi sita, sijui nini. Hizi tunaziita ni afkari inhizamia, wajifanya umeshindwa kabla hujashindwa. Na hii inategemea kwamba wewe huna tawakkul, huna imani na Mwenyezi Mungu, huna tawakkul. Alaina an nas'a, tukuwa ni msingi huu. Alaina an nas'a wa laysa alaina an nasil. Ni jukumu letu tufanye, si jukumu letu tufike. Muadala hii ya kimaisha katika kazi zako, katika dawa, katika nini, usifanye kibusiness. Dawa si business. Ukifanya dawa kibusiness, tabu. Business atakujua income na outcome iko nini, zinaendana. Nimeinvest milioni 10, faida nimepata 100,000, 100,000 haiendi sawa na milioni 10. Funga hiyo biashara. Huwezi kuinvest 10 million kwa faida iwe nini, 100,000. Funga biashara. La, dawa haipekwi hivyo kwamba tumefanya tablighi tumpata vijana wawili kwa mwaka mzima. Msikize Mtume anavyomtuma Imam Ali Yaman, alimwambiaje? Alimwambiaje? Ya Ali, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka mimma tala'at alayhi ash-shamsu au gharubat. Au katika riwaya nyingine, khairun laka minal humurin ni'am, min humurin ni'am. Ali, mimi nimekupeka Yaman, ukarudi baada ya kazi yote ukaniambia nimemuongoza mtu mmoja tu. Sikiliza, aliyopelekwa nani? Ni babu Madinati ilmi Rasulillah. Kuna mubalighi kama yeye? Amwambia nenda ukafanye kazi, siku utakapokurudi ukaniambia ya Rasulullah, nimekaa Yaman miezi yote hiyo na miaka yote napata mtu mmoja. Mtume amwambia khairun laka, ni bora kwako wewe kuliko chochote kilichotokewa na jua ama kutoewa na jua. Hizi ndio hisabu za kidawa. Ila Nabii Allah Nuhu atakunambia alifeli miaka 950 ampata watu wa kadri ya kuingia kwenye jahazi moja, na hakuna mbinu alobakisha Nabii Allah Nuhu. Inni asrartu lahum wa a'lantu lahum, akawaendea mmoja mmoja, akiwaendea wengi wengi, kwa siri, kwa dhahiri. Amezieleza mbinu zote za tablighi alizotutia, lakini asema nipata hawa kadiri ya kuingia nao. Mtume nimewaambia sallallahu alayhi wa alihi wasallam, miaka 13 Maka alitoka na watu wangapi? 70 na kitu. Miaka 13 dawa na tablighi Maka. Siku ya kugura aligura na watu wangapi? 70. 70 na kitu. Waliobaki na vijana fanya 100. Miaka 13 dawa inaofanywa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakubaliana kwa watumia. Kwa hivyo tafadhalini, misingi ya kibiashara isiletwe katika misingi ya nini? Ya dawa. Thiq billah, muamini Mwenyezi Mungu, tawakkal alayhi, mtegemee Mwenyezi Mungu, Tamassak bil asbab, usimwatie Mungu. Panga mikakati, weka mipangilio, kisha mwambie Mwenyezi Mungu, sisi tumefanya ma alaina, taufiki sasa ni juu yako. Ndio hiyo alaina an nas'a wa laysa alaina an nasil. Sisi ni jukumu letu tufanye juhudi, si jukumu letu juhudi zile zitafaulu ama hazitafaulu. Na ndivyo walivyokuwa ashabul kahf. Hawakusema sisi ni sita tu, hakuna mtu ametukubali. Waliamua wao sita kuanza safari. Ndio wakasema idh qamu rabbana, sikiza bwana, rabbana atina min ladunka rahma. E Mola, si hatuwezi kwenda bila rahma yako, natawakkalu alaik. Na haitoshi tawakkul, amwambia wahayyi lana min amrina rashada, pia tusahilishie sababu, mikakati, mipangilio ambayo tutaweza. Ndio wa atainahu min kulli shay'in sababa, tupe hayyi lana alasbab pia za kutufikisha haya. Katika sifa waliokuwa nao ashabul kahf ni atamasuk, walivyoshikana, pamoja na kwamba idadi yao ilikuwa ni kidogo. Umoja ni nguvu. Wao walikuwa ni sita, walitingisha ufalme wao, watoto sita au saba. Ndio Mwenyezi Mungu akiwasifa kanena warabatna ala qulubihim. Shawaona wafungwa watukuziwe na polisi, wametiwa pingu, wote wamefungwa kamba moja, ile inaitwa ni raba. Mwenyezi Mungu asema sikuwafunga miili yao, nyoyo zao zilikuwa zimefungwa pamoja. Nyoyo saba, lakini ni kama moyo mmoja. Afa, madhara ya kazi yoyote tunayoifanya kutofaulu si uchache wetu, ni pale tunapokuwa wachache tukawa na ikhtilafu, twawa wengi. Twaweza kuwa 100 lakini tukawa mmoja, twaweza kuwa watatu ikawa grupu ni ngapi? Ni tatu. Kila mmoja anavuta upande wake. Hawa wasema warabatna ala qulubihim. Sifa ya mwisho, alistidadu litadhhiya wa adami tanazul. Walikuwa tayari kupeana, sio kusacrifice, na hawakuwa tayari wakati wowote kucompromise na misingi walikuwa nayo. Sisi tunasema lakini ustadhi bana, tasikia vijana bana, wewe mbona wasalimia mwanamke? Uislamu anakuambia usisalimiane na mwanamke. Taanza kusikia hoja, lakini wajua ustadhi wa pale chuoni bana, sijui mara mtu atakuja na fatwa, lakini sasa kama mimi pale na shida naweza kupeana. Yani tumeweka kucompromise haraka haraka. Uko tayari wewe kucompromise misimamo yako ya kisharia, haijafikia katika hali ya kudhurika wewe, ni tu pengine utaonekana wewe ni raj'i, bado ni mtu uko nyuma, kwamba fulani shekhe yule hapeani mikono, mzuka. Sababu katika misamiati yetu leo ukishika dini wewe ni jitu ambalo halijielewi, hajielewi hivi, mzuka yule nayo, achana naye. Sasa wewe ili usiitwe mzuka, uko tayari kucompromise mambo yako. Tizama hawa wamecompromise utawala, wamecompromise raha walizokuwa nazo. Walikuwa ile nyumba ya mfalme wakiitembea wanavyotaka, lakini waliiona imani yao ni muhimu kuliko yale yote. Ndio Mwenyezi Mungu amaliza nena idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilahan idhan qulna madha shatata. Hatuko tayari katika jambo hili sisi kuachana nalo. Vijana wenzangu, ndugu zangu, hunu ni mfano ambao wastahiki kusomwa, na mimi nimegusia gusia tu hapa, na ningewaomba, nimeifasiri Suratul Kahf katika miaka iliyopita, pengine muzipate CD za mihadhara hii, itakuwa nimeyaeleza mengi zaidi, na pia kwenye vitabu yameelezwa mengi zaidi, hapo huwezi kuyazungumza, lakini yatakikana vijana mwende mkatafiti, muwasome hawa. Lakini mkisoma tahadharini, musiingie katika thakafa istihlakia, musende kutafuta mambo yasowahusu, tafutani mambo yanaowahusu. Na tahadharisha kwa sababu najua kuna maswali, majina yao walikuwa nani, walikuwa sita, walikuwa saba, walikuwa ni warefu, walikuwa wafupi, walikuwa weusi, walikuwa weupe, walikuwa Waarabu. Hiyo ni thakafa istihlakia, haisaidii kitu.
Soma misimamo yao, soma masomo yao, usitake kujua nyele zao walikuwa wakitania nyuma ama wakitania mbele, hiyo haisaidii kitu. Kama wale wanaokuja, ustadhi, ule mti aliokatazwa Adamu ulikuwa ni mti gani? Ni mchungwa, ni miraa, ni nini? Itakusaidia nini ukijua ni mti gani? Tuepukane thakafa istihlakia, twende tukatukue misingi ya kanuni za kihistoria ambayo yataleta mabadilisho katika maisha yetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.